Chozi la Kimaskini iliyoandikwa na Xavier Duncan. Hii ikiwa ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Amosi alikuwa akirejea nyumbani kwake baada ya kutoka kwenye mishemishe na kumkuta mkewe akiwa amekaa mlangoni akimsubiri. Na sasa wacha tuendelee. Karibu mme wangu, umechelewa leo. Yalikuwa ni maneno ya mkewe Bi Joyce. Mke wangu, kilichonikuta leo acha tu Mungu aitwe Mungu. Amosi alichagiza kwa lazizi wake kumwondolea kasira kale kepesi kalikotanda paji la uso wake wa kung'aa. Utanisimulia baadaye, twende kaoge kwanza maana umechafuka. Tabu ile yote siku ile Bi Joyce aliweza kuimeza na kumfanya Amosi ahisi kama hakuna lolote gumu lilompata siku hiyo. Siku ya pili, Amosi akiwa anatembeza maziwa kama kawaida yake alikumbuka ushauri wa mkewe kuhusu kumlipa fadhila Mr. Chongo kulingana na uwezo wao kwa kile alichowatendea. Mungu ambariki sana huyo mtu, kakutendea makubwa sana. Sasa tusikose kulipa fadhila hizi kwa kile tulichobarikiwa, ili siku nyingine tukikwama iwe rahisi kwake kutusaidia. Maneno yale yalimjia vizuri sana Bwana Chongo akilini, hivyo akaona afunge biashara, zile lita 3 za maziwa zilizobaki ampelekee Bwana Chongo kama shukrani, lakini kuendeleza mahusiano mazuri kati yao. Siku hiyo alijikuta akitumia masaa 6 kwa Bwana Chongo, kinyume na alivyotarajia. Unadhifu wa jumba lile ulimfanya asahau kurudi kwao kwa masaa yale 6. Alishangazwa hasa na jumba lile kubwa la kifahari lenye kujaa kila kitu kilichotamanika. Na kilichomstaajabisha zaidi ni kwamba kijana mdogo kama yule kumiliki maya hiyo misili ya ikulu ya Marekani. Ushamba wake na dukuduku lake vilitambuliwa kwa wepesi tu na mwenye nyumba wake, kutokana na jinsi shingo yake ilikuwa haitulii kugeuka geuka wakati wa mazungumzo. Ndipo Bwana Chongo alipoona amjaribu imani yake kwa kumpa historia yake na jinsi yeye pia anavyoweza kuwa tajiri. Hivi unajua kwamba miaka 5 nyuma nilikuwa maskini sana? Nilikuwa na hali mbaya sana. Sikuwa hata na mahali pa kulaza kichwa changu kwa usalama. Ilikuwa ni kawaida kwangu kushinda na njaa siku nzima. Haya maisha, acha tu. Bwana Chongo alianza kutega mitego yake. Acha utani, Amosi alilopoka. Sikutanii rafiki yangu. Sasa ilitokeaje ukawa tajiri hivi tena ukiwa na umri kama huo? Hilo ndo haswa nalotaka kusimulia. Ni historia ndefu sana, ila kwa sababu umetaka kujua nitakusimulia. Wazazi wangu walikufa katika aksidenti mbaya ya gari wakati wakielekea jijini Dar es Salaam kikazi. Ulikuwa ni wakati mgumu sana kwangu. Wakati huo ndo nilikuwa nimemaliza form 4 tu. Baada ya mazishi, ugomvi mkubwa wa kifamilia ulizuka. Ndugu zangu walianza kubishania mali za wazazi wangu, na mimi nilikuwa mtoto pekee katika familia ile. Sikuwa na nguvu sana ya kuwadhibiti. Sikuwa najua lipi nifanye, sikutambua mali za wazazi wangu wala taarifa za mikopo iliyohusu mali zao. Hivyo nikawa nafuata upepo tu. Mwishowe benki ilikuja kutaifisha nyumba yetu na kuipiga mnada kwa madai baba alikufa na deni kubwa la benki hiyo. Pesa zilizokuwa benki zilihamishiwa akaunti nyingine isiyotambulika mmiliki, na kila nilipofuatilia sikuwa na wa kunisaidia. Baadaye Niligundua mambo yote yalitokea yalikuwa ni mchezo ambao baba mkubwa aliucheza kupitia benki na mahakama kutaifisha mali za baba yangu ili kumzidi kete baba mdogo. Kutokana na mvurugano huu, familia ilitawanyika na hawakuelewana tena. Baba mkubwa alinichukua nikaishi naye, lakini niliteseka sana nikiwa kwake. Sikupata haki ya elimu na kila nilipopeleka ombi la kuniendeleza kimasomo, baba mkubwa alikuwa mkali utafikiri mbogo. Yaani angenichamba mpaka nijute. Katika nyumba ile niligeuza kuwa kama kuli wao. Hivyo niliamua kutoroka nyumbani kwa baba mkubwa baada ya mambo kuwa magumu sana kwangu, na nikaanza maisha mtaani. Maisha mtaani yalikuwa magumu sana mwanzoni, ila baadaye niliyazoea na yakawa mepesi tu kwangu. Siku moja nilikutana na mtu mmoja kama wewe tu ulivyokutana na mimi. Wenzangu walikuwa wakinipiga kisa niliokota hela, walitaka niwape wao. Mtu yule aliniokoa kutoka kwao na akanichukua. Nikawa naishi kwake na baadaye alinisaidia kufika hapa leo. Ila nao ukipenda nitakusaidia ufanikiwe kama mimi na ukaachana kabisa na tabu za kuungua juani mchana kutwa na madumu ya maziwa na tuvikombe. Ah, dunia tambala bovu kwa kweli. Hivi kwa nini Mungu anayaacha haya yatokee na wanaotudhulumu wanaendelea kufanikiwa? Amosi aliongea kwa hisia sana baada ya Chongo kusimulia hadithi yake fupi. Mwenyewe nilijiuliza sana hapo mwanzo kama wewe tu, ila sikupata majibu yoyote. Pole sana kwa yaliyokukuta, ila nafurahi Mungu amekubariki, amekurudishia utajiri wako ulionyang'anywa na baba mkubwa wako. Amosi alimfariji mwenye nyumba wake. Baada ya kupeana pole, Bwana Chongo alimweleza Amosi jinsi anavyoweza kufanikiwa kwa muda mfupi bila masharti makali. Chongo alimsihi sana Amosi kukubali kujiunga na chama chao, kwani ilikuwa ni njia pekee ya kumtoa katika wimbi lile la kimaskini tena kwa muda mfupi tu. Amosi alikumbuka jinsi alivyojitahidi kukataa roho ya dhuluma na kumwasi Mungu wake kutokana na ushawishi wenye nguvu wa Bwana Chongo, lakini shetani alikuwa akimshinda kwa kasi sana. Hivi kwamba akakubali kujiunga na chama alichoshawishiwa na Mr. Chongo kujiunga. Alijiona mpumbavu kukubali wazo la Mr. Chongo, lakini hakuwa na jinsi, hivyo akapiga moyo konde kutokana na hali ngumu iliyomkabili. Ilipotimia saa 9 ndipo kumbukumbu za kurudi kwao zilipomjia, na hivyo akaamua kumuaga mwenye nyumba wake tayari kwa kuanza safari kurejea kwao kwa kutumia baiskeli lake lenye uvumilivu mkubwa mithili ya punda. Alipofika nyumbani alimkuta mkewe Bi Joyce kashafanya yake ya kiwanawake, na hivyo akajivuta tu mezani na kuanza kulipa deni la tumbo akitafakari kilichotokea muda mfupi uliopita. Baada ya kumaliza kula,